Uongozi wa hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam umetakiwa kufuata sera na utaratibu wa kutoa huduma bure kwa wajawazito na kuacha tabia ya kuwatoza gharama za matibabu kama wanavyofanya hivi sasa. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametoa agizo hilo na kuainisha kuwa watu pekee wanaotakiwa kutozwa gharama ni wale ambao watafika hospitalini hapo bila ya kupewa rufaa, kama anavyoeleza hapa Upendo Michael.
Hii ni hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam ambapo Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amefika hapa. Kubwa ni kutembelea maeneo mbalimbali ya hospitali hii ili kujionea hali halisi, ambapo amebainisha kwamba hajaridhishwa na baadhi ya huduma zinazotolewa katika hospitali hii hususan kwa wamama wajawazito.
Changamoto kubwa ambayo nimeiona na sijafurahishwa nayo, na hii medical officer in charge inabidi niseme, ni kuona kina mama wajawazito wakichangishwa bei fedha kwa ajili ya huduma za uzazi. Sera na miongozo ya Wizara ya Afya imeelekeza vizuri, huduma kwa wajawazito ni bure, watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 ni bure, wazee wasio na uwezo ni bure. Kwa hiyo kwa Mwananyamala nimekuta hii changamoto, malalamiko ya wananchi wakisema wametakiwa kuchangia. Lakini hata hivyo, wakati nasema ni bure, ukija bila rufaa itabidi utoe penalty.
Waziri Ummy pia ameitaka hospitali hiyo kuwa inatoa maelekezo kwa wagonjwa juu ya huduma ya haraka ili wenyewe ndio waamue na si kulazimishwa kama ilivyo sasa.
Mwananchi akija hapa apewe taarifa kwamba endapo unahitaji huduma za haraka basi utachangia kiasi fulani. Hii fast track isiwe ni kichocheo au kisababishi cha kuzorota kwa huduma kwa watu wa kawaida. Wanatakiwa kubalance. Lakini narudia tena, medical officer in charge, lazima muweke balance kati ya huduma za bure na huduma za kulipia au huduma za haraka.
Maelekezo yetu kwa watumishi wa maternity na wengine wote wanaosimamia huduma za fast track ni wale wagonjwa ambao wanaweza kulipia, wanataka kulipia, wameshawishika kulipia, walipie. Lakini sio kwa kila mgonjwa anaye walk in Mwananyamala. Mgonjwa anayekuja na swala la dharura atahudumiwa kwa udharura wake.
Uongozi wa hospitali ya Mwananyamala pia umekiri bado unakabiliwa na upungufu wa watumishi hususan wauguzi, na Waziri Ummy amekiri wameshaomba vibali vya kuajiri ili kukabiliana na upungufu huo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.